Hamasa ya leo. Kuna muda unaweza kuanzisha jambo halafu ghafla ukawa huelewi nini kinaendelea. Umejaribu kufuata kila hatua nzuri ambayo umeelekezwa, umejaribu kufanya kila hatua ambayo unajua inatakiwa kufanya jambo hilo katika ukamilifu wake, lakini unafikia tu muda vitu tu vinakuwa haviendi. Kuna muda unajikuta unakuwa umepatwa na ile haraka ya kutaka kuona matokeo kabla ya muda wake. Lakini kuambia kitu kimoja kwamba matokeo mazuri siku zote yana muda maalum. Hebu fikiria kwa mfano, ukipanda mbegu ardhini, haiwezi kuota leo leo na ikazaa leo leo. Ni lazima uipe muda ikue kwa kupitia hatua zake zote muhimu. Na wakati wote huo unatakiwa kujenga imani kubwa sana kuhusu mbegu hiyo kwamba itaota, itachipua na itazaa muda wake ukifika. Na imani yako utaijenga katika kuendelea kuihudumia mbegu hiyo kwa kuhakikisha unamwagilia maji kila siku, unaweka mbolea inavyotakiwa na kadhalika. Na muda wake ukifika, basi utaanza kuona mabadiliko pole pole. Inachipua mpaka inakuwa kubwa. Kwa hiyo wewe unataka kukata tamaa kwa sababu umepita muda mrefu tangu umepanda mbegu yako na hauoni matokeo yoyote yale. Naomba nikukumbushe leo kwamba kamwe usiache kuihudumia mbegu yako, kwani kwa kuacha kwako utaua mbegu hiyo, na itakapokufa hiyo itamaanisha kwamba juhudi zako zote zitakuwa zimepotea bure. Na safari za watu wengi sana huwa zinafia kwenye hatua kama hii. Katika kila mafanikio ni lazima upitie hatua hii. Watakaokuwa na uvumilivu wa kutosha ndio wale ambao watafaidi matunda ya mafanikio hayo ambayo huwa ni makubwa sana, na hata kuwasahaulisha kabisa maumivu waliopitia wakati wakisubiri matokeo wanayoyafurahia sasa hivi. Najua ni ngumu, kuna uchungu, giza, inaonekana kama hakuna majibu yoyote kwa sasa hivi. Na kutia moyo kwamba kwenye jambo lolote lile utakalolifanya, basi amini kwamba matokeo yake lazima utayaona. Matokeo yapo na utayaona muda sio mrefu. Na ukumbuke kwamba pindi utakapoanza kuyaona matokeo, basi itakupa furaha kubwa sana wakati ukiona tu yale matokeo ya mwanzo. Kwa hiyo usichoke na usikate tamaa, na endelea kupambana.